Tunazungumza michezo popote pale ambapo unatuona Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na moja kati ya shabiki lakini pia mwanachama wa Yanga Sports Club, Jimmy Manzaka. Tunakwenda kuzungumza naye hapa mengi ya kimichezo, lakini kukumbushe kwamba Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Achimwene Safari ni basi bora kabisa mithili ya ndege ya ardhini kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Nazungumza na Jimmy Manzaka mengi ya kimichezo. Jimmy Manzaka,
Jenny the boss lady.
acha bana.
Bala.
Kwema?
Tupo. Asa long time.
Kitambo sana hujaonekana.
Kitambo sana, kila cha kwanza nashukuru tena kufika tena kwenye nyumba yetu ya Mpenja TV mara ya pili. Sijui unaelewa.
Ni mara ya pili, mara ya kwanza ulikuja sikuwepo, nilikuwa likizo. Leo nikaona kwamba ni bahati kweli kweli tena Jimmy Manzaka nakutana naye hapa kwa sababu wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao yani nawakubali.
Kama nikubali hivyo inapendeza sana. Yaani na mimi najisikia kama kweli thamani yangu ipo, kwa sababu mtangazaji mkubwa kama wewe. Unajua mimi nakuita kama nasemaga wewe ni kiboko ya watangazaji wa kike.
Acha bana, wapo wengi ambao wamenitangulia Jimmy, wanafanya vizuri mno.
Inaweza kuwa wanafanya wako wengi walikutangulia, lakini unaweza jua, unajua unaweza kuwa mwalimu kwenye shule, mwalimu unamfundisha mwanafunzi, afu yule mwanafunzi kesho anakuja kuwa rais wa nchi. Na wewe mwalimu unabaki pale pale kwenye darasa lako la kwanza, lakini yule mtoto mlifundisha darasa la kwanza yule anakuja kuwa doctor, anakuja kuwa rais wa nchi. Ni njoo hivyo hivyo. Kunaweza kuwa wale walikutangulia, lakini wewe unakuja kutokana na speed yako. Unaelewa speed, kwa sababu ni sawa kuangalia una madini fulani hivi, yani vitu fulani hivi utafika mbali, una kitu.
Nina kitu nitafika mbali.
Baraka Mpenja anajua mwenyewe. Yani Mpenja yeye mwenyewe sauti ya radi anajua una kitu, utafika mbali, na lazima Mpenja TV ifike peponi.
Sawa, asante Jimmy. Tuzungumze kuhusiana na chama lako Yanga Sports Club. Tunaona mengi yanafanyika, kuna mnara sasa hivi unasoma wa 5G mlimchabanga Asas kutoka kule Djibouti 5-1, lakini pia katika ligi kuu ya NBC hapa KMC 5-0, JKT Tanzania 5-0. Mchezo ambao unafuata ni tarehe 16 dhidi ya Al-merrikh kutoka kule Sudan, mchezo ambao unakwenda kuchezwa Rwanda. Kwa namna ambavyo unaitizama timu yako na huo mchezo.
Yeah, ndizo nikasema unajua Young Africans sasa hivi tumekuja vingine, kwa sababu Yanga na focus yake na Yanga na malengo ya Yanga yanafanya sasa hivi isishtue watu wale siwashangaze watu, kwa sababu nafikiri kama rais wetu aliwahi kuongea tokea enzi zile. Nafikiri kuna msimu tuliwahi kukosa kombe. Rais aliongea kile msimu akasema msipochukua kombe la ligi kuu mniangalie mimi. Nafikiri wakati ile tulimsajili Kisinda na Mkoko hatukuchukua kombe wakati huo. Mungu akukata ombi lake. Sasa hivi ndio ni vitu tu. Unajua ukimuomba kila siku Mungu, ukimwambia Mungu nataka nifanye hivi, hata kama akupatie pale muda huo, lakini lazima itakuja. Sasa ile maombi ya kiongozi RC ile alikuwa anataka kwenye moyo wake, anapiga dua kila siku, ndio haya yanaanza fanyika kila siku. Ndio maana unaona Yanga anakuja anachukua kombe hili, anachukua kombe hili, na kwenye mafanikio anaenda mpaka kule kwenye shirikisho, amefika mpaka final, anarudi. Yaani ile ni dua. Yanga aende kwa kusema kama ndumba, aende aseme kwa kufanya nini? Ni dua lilianza tokea. Wanakuambia ya Nzambe eumela, oya Nzambe eumela kameko koma kaka. Yaani inakawia lakini kufika itafika. Na sasa hivi Yanga inatembea kwenye ile njia ya Mola. Hivyo.
Sawa, sasa kuhusiana na mchezo wenyewe, tunaona mabasi yametolewa, Yanga mnakwenda Rwanda na nauli tunaona wana Yanga wengi na wana michezo wengi naona kama wamepokea kutokana na kiwango kilichowekwa 150,000, na mabasi yameanza kujaa. Safari unayo?
Unajua kwanza, cha kwanza tujue Yanga itapokelewa vizuri Rwanda. Kwa sababu unajua Haruna Niyonzima, ule Haruna huyo mnasikia Haruna Niyonzima. Haruna ni star mkubwa sana Rwanda.
Mimi kuna wakati nilifika Rwanda nilipiga face pads. Face pad ni kusema kama nchi na nchi mnapiga show pale Rwanda. Tulipiga kwenye stadi ya Mahoro, unaelewa? Na mpaka Rais Paul Kagame alikuwa ndani na alikuwa anaitwa mkuu wa jeshi. Nasahau hata jina yake. James Kabarebe alikuwa ndani ya stadi ya Mahoro. Nilifika pale lakini star mwenye nilikutana ndani ya Rwanda pale, kila mtu alikuwa anamuongelea ni Haruna Niyonzima. Ukiuliza pembeni wanakuambia unamjua Haruna Niyonzima? Unamjua Haruna Niyonzima? Yaani ule ni star mkubwa. Sasa hivi Rwanda, amini kama radio zote, hata kama wewe ulikuwa ufahamu Young Africans, lakini radio kwa kuongelea kuna kuja timu inatoka Tanzania inaitwa Young Africans. Ile Young Africans ilicheza ndani Haruna Niyonzima. Lazima kila Mnyarwanda atakuwa shabiki wa Young Africans. So kitu chenye wale watu watenda shangaa kule. Hao wageni wetu ni walichukulia kama pale ni kwao. Sasa watakuja kushangaa, kumbi sisi tumechukulia hapa kama ni nyumbani, kumbi Young Africa hapa pia pao nyumbani kwao. Uliona Patrick Sibomana, uliona vitu alifanya, video alifanya, na hajajitosha kama mimi sio mwana Yanga. Akasema timu yetu inakuja, sijui unanielewa. Alafu kuna kitu chenye tuliwahi kumfanzia Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima tulimwaga hapa kwa Mkapa. Mnafikiri mliona maua yake. Sasa na yeye ndio mfalme wa huko Rwanda, kama vile Saido ni mfalme Burundi. Sasa Niyonzima ndio mfalme naye wa Rwanda. Yeye Niyonzima na Gisiko pale ana uwezo hata ya kuongea na rais wa nchi yake. Kama vile Paul Kagame anampigia, Rais Paul Kagame anampigia simu kabisa. Oh, rais, nataka security kubwa sana. Nataka yani popote kwenye Yanga itakuwa yani kikosi kiwe kikubwa. Sijui unanielewa? Na mimi najua lazima government ya Rwanda itaongea na Niyonzima, bwana unataka ndugu zako tuwapokeaje? Najua kama Yanga kwenye hata kama mashabiki wasitoke hapa. Bwana, Yanga ni timu kubwa. Tuwe tunaacha hiyo. Hata kama mashabiki wasitoke hapa. Pale pale Yanga, pale pale Rwanda. Hii Rwanda, Burundi, Congo, Kenya, hii East Africa nzima. Hawezi kuniambia, yani hata kama mashabiki hawatoki Tanzania, kule Yanga atakutana na mashabiki. Na isitoshe kala ya kule, kala ya bendera ya Rwanda. Bendera ya Rwanda ina kijani. Sijui unaelewa?
Kwa unataka kusemaje sasa kwenye hiyo kijani?
Ile bendera ya Rwanda ina kijani na njano. Sasa kule vile mashabiki wa kule wakivaa tele kijani na njano kule ya bendera yao inapitia mule mule Muyanga tu. Kama CCM vile, unanielewa? So wajipange. Yaani wewe mgeni unanipeleka kule afu tunakuja kukutana sasa, wewe mwenyeji unanipeleka afu unakuja kukutana sasa mimi mgeni ndio mimi nakuwa mwenyeji. Sisi wote nchi sio ya kwetu, lakini twende sasa tupambane kule. Na kama goli 5 kisi ulivyoongea, okay, swala la goli 5, ile goli 5 sisi tunaiwekea sana kwenye ligi. Kwa sababu kwenye tunaenda kule ni sehemu nyingine kule. Klabu bingwa ama hii shirikisho hawezi leta ubabe sana, kwa sababu kule kuna waga mambo mengine mengine, unakutana na mijini kama hivi nani Mandonga alivyoongea, nitakutana na jini, nitakutana na mapepo fulani kule. Kule kuna mambo mengine. Sasa kule ni kupiga dua tu. Tufike kama klabu bingwa, tukifika hata nusu final ya klabu bingwa tayari sisi kwetu ni pato kubwa, kwa sababu kushirikisho tumefika tayari final. Kila mtu yote anajua na ilileta sifa kwa mbantu yoyote yule. Kama wewe utachukiwa pande ya pili, utajijua mwenyewe, lakini kila mbantu atalifurahia kuona Young Africans, kwa sababu tulikuwa tunabakia na Waarabu. Tusikatae kama ni Waafrika, ni Waafrika, lakini unaangalia culture ya Kibantu. Yeye Mamelodi alikuwa ametoka kwenye klabu bingwa. Huku chini sasa shirikisho ikabakia Young Africans na timu tatu za Kiarabu. Sasa sisi wenyewe tujue kama wale wenyewe mang'ang'ari wa kukula dona. Unajua wale wa kukula dona wale wakula semule wale. Ikabakia njoo sisi, si mabantu.
Wakina nani?
Ndio ikabakia Young Africans. Sasa kila mtu kule akakuwa anafurahia kuona Yanga iko kule. Tulifika hiyo. Sasa hivi tunaomba Mungu atuombe Mungu tushuke. Kwa sababu sasa hivi hakuna kutoka. Ukifunga na sasa hivi wale wanaitwa nani wale? Wale wa Sudan wale.
Mnakwenda kukutana nao?
Wanaitwa nani?
Al-Merrikh.
Nani?
Al-Merrikh.
Al-Merrikh. Sasa hivi mimi naona kama mtakuwa na shida. Kwa sababu hii mechi kwetu sisi, mimi ndawaambisha tu kweli. Hii mechi kwetu ni kama serious. Yaani kama ni final. Kwa sababu ukitoka hapo hakuna cha shirikisho, hakuna cha songolo pakala, never. Sasa sisi hii mechi pale pale Rwanda mmetupeleka pale. Pale pale Rwanda mmetupeleka pale. Pale pale kutakufa mtu, sijui unanielewa.
Lazima mfe pale pale na marudio hapa hapa, mnakuja machinjio, machinjio. Unajua machinjio gani tutawapeleka? Tutawapeleka Vingunguti.
Wakafanyaje Vingunguti?
Dar es Salaam tunawapeleka Vingunguti. Yaani Vingunguti ndio kwenye mnaweza kula tele tano hapa. Kule vile hata tukitoka draw, tukitoka sijui na pale hatutoka draw. Kweli tena mimi nawaambia. Yaani pale tunaenda kwenye mpira kujua kama final nikufe, nikufe. Nikufe niue. Niue tuuane. Sijui na hiyo boma ngai ngapi na boma hiyo. Sasa nyinyi pale Rwanda mnatubeba. Yaani mechi hakuna watu oh, na nyinyi mkitoka pale mnaingia shirikisho. Oh, sisi tukitoka pale tunaingia ndio tuachie. Yeah, siala. Siala. Yaani kocha anatoka kule kwa Maradona, kule kwa Messi. Afu wewe. Watu achane na ile. Yaani hapo kabisa tuheshimu, hapo turumiane kabisa kwa sababu wenye wanachonganyisha nyinyi ni wale watu wanatoa shirikisho. Kwa sababu ukifungwa kule unaweza angalia sometimes nitarudia kushiriki. Hakuna shirikisho. Sasa hapo hivi pasola nganga pena pasola mtamjua Manix ni nani. Msobeko huko huko Rwanda tunasobekea huko huko. Mtaelewa.
Jimmy umepanic sana, usipanic, relax kidogo, tulia, chill. Sasa tuzungumzie kuhusiana na hiyo imani yako.
Unajua
Unajiamini sana na unawakanya sana Al-Merrikh kwamba kule Rwanda ni uwanja ambao utakuwa ni neutral kwa timu zote mbili, ingawa kikanuni wao watakuwa wako nyumbani. Nini kinakuaminisha kusema kwamba mnakwenda kushinda huu mchezo kwa kutizama Yanga yako ya sasa hii?
Kile kinaniaminisha sasa hivi kwa sababu sasa hivi Yanga haiwezi kuwa na mchezo yoyote, haiwezi kuwa na utani yoyote kwa sababu hakuna kurudi shirikisho. Hakuna vya shirikisho. Pale niue na mimi nikuue. Sasa msobeko wa Max tutajua pale. Bridge ya Zuzu Zidane, Zinedine Zidane tutajua pale pale Rwanda. Kan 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 amapiano pale pale Rwanda.
Huyo Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela. Yao pale pale Rwanda. Nani wengi
Hafizi Konkoni, eh?
Konkon pale pale Rwanda. Si pale ndio kwenye nani alitoka, anaitwa nani? Banana Zorro. Banana Zorro.
Alitoka wapi?
Si pale pale Rwanda. Anaitwa Banana Zorro sijui.
Bwana Zoro bwana, tuko naye hapa. Tuko naye hapa.
Sio Banana Zorro, Onana.
Acha bwana.
Ila hata nionyesha. Nilikuwa nafikiria Banana, Onana.
Bwana Zoro tuko naye hapa. Umekumbuka?
Jenny, nilikuwa najua, nilikuwa na kutesti tu. Kumbe Onana. Si pale kwenye Onana alitoka.
Unaona akafanyaje?
Pale kwa ile uwanja pale. Njoo kwenye Yanga inaenda. Sasa pale pale ndio tutaonesha kama sisi ndio wapinzani wa ile timu yule jamaa alikuwa hapa. Si wanasema ndio mfungaji bora kule. Sasa na Yanga inaenda pale. Hivyo hivyo unajua hasira za Yanga. Nikwambie Jenny, Yanga ina hasira fulani. Unaona wakati nani ilitufunga? Sio nafikiri hawakutufunga. Tulienda cheza wapi? Malawi.
Na nani?
Tulienda na mama.
Yaani Malawi hii.
Ilikuwa Malawi hiyo.
Ilikuwa miaka 59 maadhimisho, eh?
Tulienda paka na mama, mheshimiwa mama Samia. Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya 6 Tanzania. Isonge mbele yo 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 yo. Amina amini. Unaona?
Anaitwa Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Kuna kipindi alikuwa anasema kama huna kadi usiongee. Jimmy bwana huyu kuna muda anakuwa anawaka kweli kweli, lakini pia tunafahamu anaimba rumba. Hapo ametupa kionjo kidogo tu, mambo yanakwenda hivyo. Lakini pia nikupe habari njema kutoka Medal Motors, kama vile ambavyo unaniona nimewaka t-shirt kali nini kutoka kwa Medal Motors. Hawa ni wataalam wa kuagiza magari, kampuni bora kabisa ya kuagiza magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa Tanzania, na ikiwa mmiliki ama mkurugenzi mtendaji ni Semaji Ahmed Ali. Ofisi zao zinapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Kama unatafuta kampuni kwa ajili ya kuagiza gari ya ndoto zako, basi usisite kuwaona Medali Motors. Una gari ya ndoto zako lakini
Gari kwa sasa sina gari kweli. Nafikiria nione hata kama mon president engineer Hersi siku moja atasema Jimmy Manzaka kanyenyenyenye vum demare. Kwa sasa sina gari. Siwezi kataa, kwa sasa Manzaka hana gari. Kwa sasa hivi napanda zangu bajaji, napanda pikipiki. Na shukuru pia hizi Uber zimekuja kwa sababu sisi wengine daladala inakuwa noma.
Piga daladala hivyo unasikia tu kesho, halo, mambo vipi? Nimekuona, sio wewe yule mimi naona kwa Mkapa. Sio wewe yule mimi naona kwa,
Lakini si ndo safi unakutana na mashabiki zako Jimmy?
sio yule unasikia wanakuangalia kwenye gari. Hivi sio yule mtulana kwa Baraka Mpenja huyo. Sio yo anajitaka mfalme wa rumba.
Sasa si unaishi maisha yako halisia?
Atatoka kule anakuja tu akukanyage ili imradi asikie tu sauti yako iko vipi. Unaelewa? Akusikie kama njoo ule ule mwanaongea kwa Baraka Mpenja, unaona kausha tu. Sasa unaona ile sio shida. Isiwe shida, bora nichukue zangu Uber, nichukue zangu pikipiki, nichukue zangu sijui bajaji, nifike kwa mimi naenda. Ndio maana sio wengine atupange mbali. Yaani unaona bora ikae Sinza katikati kwa sababu gari ya hauna.
Sasa ndo nakwambia ukitaka hiyo gari umesema kwa president, naye utamwambia president usogee pale Medali Motors tukapate gari ya ndoto zangu. Utamwambia unahitaji gari aina gani, akikuofa sasa hapo. Na kama sio anaweza katokea mtu yoyote, au ukija ukizinyaka za kwako sasa unakutana na semaji pale Ahmed Ally, unaagiza mimi nataka ndinga yangu.
Ahmed Ally njoko pale.
Ndio mkurugenzi mtendaji.
Alafu unajua Ahmed Ally saluti kwake. Ni bro wangu. Pia kazi yake anayofanya mimi naipenda sana kwa sababu unajua Ahmed Ally, Ally Kamwe ni watu wenye wameleta mpira fulani hivi. Ni mpira fulani tunaweza tukasema wa usomi. Sio tena ile mpira wa kibifu bifu, wa bifu ya ujinga, kwa sababu kulikuwa kuwa bifu fulani ya ujinga unatoa mpaka ile utani, lakini kuna kuwa bifu mtu anakuwa serious. Mpaka mtu anakuambia ndakupiga. Na kweli anakupiga makofi. Kweli anakupiga makofi. Timu yake ikifunga kule anakutana unaona zaba. Hasa ile ataka. Ile haitakiwe. Tujifunze na si mashabiki. Kama vile tunaona wasemaji wetu wawili Ahmed Ally, Alwat nani Ally Kamwe wana urafiki yao vile. Sawa, na sisi tunajifunza, tunakuwa na utani fulani isiwe ya chuki kabisa ya ndani, ya kuweka kabisa, weka kabisa ile clear AZIZ KI mpaka hapa tujikaze tu tusiweke kufuli, tuweke hata AZIZ KI kidogo, funguo pale ile ya tobo inaingia pale kidogo, unaelewa? So saluti kwake, na kama naye ananisikia hapa
Una jambo la kumwambia kuhusiana na Medali Motors?
ndeza nikafanzia nyimbo tu. Anaweza kaniita mimi nifanzia nyimbo kwa sababu hii sio Simba, mimi ni Yanga, lakini hii ni biashara. Kwenye biashara mimi ni Yanga, siwezi nikaimbia Simba, lakini hii ni biashara ya na private. Endeza kuja pale naimbia nyimbo ya hii kitu na inapayuka juu juu sana, na bro atanisikia kwa sababu huyu mwanaongea hapa ni mfalme wa rumba bro Ahmed Ally, huu ni king of rumba Jimmy Manzaka, leta kitu tufanye kitu, tupandishe Inonga asikie, Baleke asikie, Fabrice asikie ngoma, Shabalala, Batutu na kati ya Simba, eza kitoko kwa.
Mbona kwa Shabalala hapo ndio nani umekazia, unamkubali?
No, Shabalala ni bro mwenye ananisupport pia. Unajua Shabalala, kuna vitu vyangu fulani vya mimi naona sometime kwenye page yake, anapost. Siwezi kataa. Okay, mimi ni Yanga. Sawa? Na wale wa bro ni Simba. Haya, kusema kuwa na Simba na Yanga sio kusema kuwa na chuki. Ile ni mpira, kuna urafiki wa huko ndani kama vile Saido gisi tulivyo na Saido. Saido akivaa jezi siwezi nikampost. Akikuwa uraiani iko jamaa yangu. Akivaa jezi ya kuli simpost. Na alitaka jua kabisa, anajua kabisa mimi na ndugu.
Ya Simba.
Lakini akivaa jezi ya Simba siwezi post hata akifanya vizuri. Lakini akikuwa uraiani nitakamata hata picha yake unapost, bro ulifanya vizuri. Njoo hivyo hivyo, njoo utani hiyo. Sio eti kwa chuki, sio eti kwa uba. Kwa uba siwezi nikachukia watu wote wa Simba, lakini njoo utani ile tunaendana kiivo. Kama vile leo niko hapa kwa Baraka Mpenja. Unaona ofisi sio eti kule oh nje oh utapigwa na mvua oh sijui nini. Hapa ni ndani tunakula kiyoyozi. Kiyoyozi ndani ya Mpenja TV, kiyoyozi kuja ndani ya meli kutoka wapi? Poto Ulaya, sio feni inapiga pa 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 pa. Hii ni kiyoyo ndani ya Mpenja TV. Big up bro. Hivi ndio tunataka maendeleo, na ndio mama anataka, Mama Samia anataka vijana wa kutumika. Sio tunaangalia tu oh, kila siku mtu yuko na kwake, unakuja kwake, nakula kiyoyozi. Niko na Jenny hapa. Sawa sawa na Young Africans tu ni hivyo yani. Yeah.
Kwamba maisha yanakwenda vizuri. Sasa Jimmy, kuhusiana na wachezaji, umezungumzia Yanga yako, umewataja wachezaji baadhi ambao unaamini kwamba wanakwenda kuwasha moto kweli kweli. Ukagusia pia kuhusiana na Max Nzengeli pia. Tunaona ameanza vizuri, Kila mmoja anamuimba, wakina yao Pacome Zouzoua na wengine pia. Kwa upande wa Max Nzengeli pia, wewe ni kitu gani ambacho umekiona kinakuvutia sana, tukiacha labda pengine ile kutendea haki siku yake ile Max Day ambao watu walichomekea katika magoli 5 akafunga mawili?
Nafikiri unajua mimi sometime mko mna kama Manzaka hamtakuja kumkubali kwenye mpira wa Tanzania, maneno yangu mimi naongea mimi ni sawa mzalendo. Sijui anaelewa, mimi ni mzalendo, mimi ni 50-50. Mimi mbongo, mimi mkongo. Sijui anaelewa? Mimi mbongo, mimi mkongo. Kuna vitu pia vya mimi napatiaga watu ushauri, mimi naongea kwenye mpira, ila kama watu wanaweza kuwa na akili wanaweza kuwa wanavichukua mapema tu. Niliwahi kusema nikamwambia kuna hao wachezaji wa Kikongo mnaona hapa, wenyewe mnaona hapa. Kuna watu wenye wako Kongo hawana jina, wanazidia hawa watu wenye mnachukulia hapa kama nyinyi wenye wanafanya majina. Kongo ina vipaji sana. Kongo inajua mpira sana. Ndio maana ukiangalia hata timu ya taifa ya Kongo, sometimes unaangalia mtu kama Mayele alikuwa anafanya vizuri hapa. Kina Juma Shabani, kina Bangala MVP, lakini timu ya taifa haitwi. Kwa sababu gani? Ni nchi kubwa, alafu ina vipaji vikubwa na ina wachezaji wengi. Ndani ya Kongo pale Maxi ni captain wa Manyema FC. Ni captain wa Manyema FC. Yaani Kongo sisi tuko na kitu fulani hivi, wewe ukijua lazima wakupandishe. Tofauti na sehemu nyingine, ama tamseme tunasema Bongo jinsi ilivyo kwa mashabiki wengine ama kwa watu wengine, roho za watu, ukijua wanataka wakushushe. Ule mwenye hajui ndio wanataka wafanye nini? Wampandishe. Sasa Kongo tofauti, ukijua yani wanakupandisha. Na unaona ule Max kumvalisha ile captain, ile kumvalisha captain ndani ya ukiona mtoto anavaa kwenye timu yetu ya Kongo, ukiona mtu anavaa anavalishwa hivi, yani ujue kama ule anawaka. Sasa tumelamba dume kwa sababu Ers amelamba dume kwa sababu ameenda mchukua captain wa timu ya Manyema FC ndio analeta ndani ya Young Africans. Wewe muangalie tu action yake. Kila siku kuwa namwangalia Max akiingia tu anafanya mikono hivi, yani ile amsha amsha. Yes, sio captain lakini iko na ile kitu mentality. Hogopa mtu mwenye ndani ya uwanja. Yani haumuelewi. Pote pote iko muda wote iko nakimbia tu. Achoke, anapumzika. Yani yule ana mapafu gani? Yani jamaa msoboiko wake. Alafu ogopa mkongo mwenye hapaki brichi, aweke penke penke kama za Gato Bivense zile tunajua zile za hivi. Alafu hana ubisho. Sio unanielewa? Alafu hana yani hapaki brichi, hana wewe kutoboa hereni. So kama angalia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe mfano tu hii. Mimi mwenyewe mfano tu hapa.
Yani kama hayupo kama wewe.
Haiko kama mimi, haiko kama vile Jesus Moloko, haiko kama vile Juma Shabani. Angalau kutafuta wale wote mpaka Mayele. Mayele anaomba sana lakini alikuwa na rasta. Lakini sasa angalia Nzengeli. Yeye nywele zake hii kutoga hakuna, ni msobeko. Sasa fanya hange na wale watoto wenye walikuwa kwenye shule ya chini wale watoto walikuwa wanapiga msobeko wale. Yaani watoto walikuwa wanaichomekea wale. Walikuwa na akili balaa. Sasa njoo wale akina Nzengeli wale. Yaani yeye pale shughuli yake ni mpira, usimwambie mambo ya wanawake, usimwambie mambo ya baa, usimwambie mambo ya pombe. Yaani pale ndio maana unamuona ndani ya uwanja. Yaani mimi unaona kama kocha aliangalia akasema huyu mtu nimweke namba 10, nimweke 11, namba 7, akamaona tu wewe kwa gisi uko na zurura zurura, wewe tembea tu. Wote pale kwenye mpira itakuku. Yaani haujui kwenye anacheza, utamkutana Nzengeli kwa beki, mara amesharudi huku, mara anapiga mpira akate tamaa, aenda zile vipi?
Na wewe bado hujajua nafasi ambayo anacheza Max.
Max yani kwenye Max kwenye mfumo wa Yanga sasa hivi, bwana Yanga sasa hivi sisi tunakuja kama Manchester City. Yaani hatutegemee striker kwa sababu hatutaki tumweke ule striker wetu Konko. Pressure, never hatutaki pressure.
Kwa hiyo Kongoni akicheza ni pressure.
Konkoni kwa sababu ile jezi Konkoni amevaa ni jezi ya pressure. Ule mwenye ile jezi ni ya King. King. Double King Mayele. Pa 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 kam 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 kam. Sijui unanielewa? Ile ni sasa tungiweka na mimi naona kama Yanga na watu wa akili, viongozi ni wa akili. Huyu jamaa ameacha ukumbo kubwa hapa, saini kubwa huyu Mayele. Tukisema striker kina Msonda tuweke hapo pressure itakuwa balaa. Tumepata kocha mu Argentina, ndugu yake na Messi, ndugu yake na Maradona, sijui unanielewa. Akaona hapa hivi.
Gamondi huyo.
Ngoja nibadilishe. Amebadilisha. Yaani sasa hivi Yanga ikikufikia pale katikati pale kwenye goli lako pale, hawezi jua nani atakufunga. Maana mpaka Dickson Job yuko nafunga. Yaani sasa hivi Yanga tunaweza tukamaliza hata na goli 100 Na hatuna mfungaji bora.
Mia za wapi?
Wote wanakuwa wafungaji bora. Niambie AZIZ KI ana goli ngapi? Nijibu tu.
Yaani kwamba ndio unataka mpaka ikifika huko ndo awe na yeye ndo awe mfungaji bora.
Nasema hivi, Yanga sasa hivi tunaweza kosa mfungaji bora. Wote wanaweza kuwa na magoli sawa. Yaani unakutana timu inamaliza ligi na goli 100. Huku AZIZ KI alifunga 20, huku Max kafunga 25, huku sijue Zuzu kafunga sijue 3, nani 10, huku sijue nani Dickson Job nani nimemwona sasa kwa na 2 naye. Beki huyu. Bado Mwamnyeto hasira pale. Mtaona Didi Diarra naye atatoka kule anakuja anafunga goli huko.
Moja kwa moja.
Kwa hii nani ya kocha wetu mpya? Hivyo hawaogopi kweli.
Gamondi.
Dickson yuko anafunga magoli. Dickson, yani sasa mtaona Diarra anatoka huko anakuja mpaka kwenye kona, wa kichwa bandani. Ndio mtajua kama huyu ndugu yake na Maradona huyu. Sasa hivi tuko na mfumo za Maradona. Yaani Maradona alitaka fariki. Lakini pa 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 kocha akiona tu ovyo anaongea na kwenye prime. Maradona vipi? Unaona Afrika? Pa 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 ampatia kwenye ndoto. Akiona Messi vipi? Messi anamwambia kocha, sasa hivi mimi niko Marekani lakini kuangalia kwenye, so unajua Azam TV nafika kule. Na kuangalia fanya pale badilika, ndio unaona Yanga kila siku inabadilika. Akiingia Clemence Mzize na anataka yaani sielewi Yanga sasa hivi. Sijui Morocco hajafunga. Bado. Mimi niko nauliza hivi hii Yanga sione. Si Yanga, yani sione picha AZIZ KI.
AZIZ KI anauasha
Kuna vitu nilikuwa namfunga AZIZ KI.
vitu gani?
Mimi niliongea nikasema ile vitu siku vitaisha AZIZ KI atarudi. AZIZ KI watu walikuwa wanamuongelea vibaya. Wakati ile vitu ilikuwa pa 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 pa.
Au alikuwa hajazoea bado mazingira?
Sio. Mpira sio kanisa ama mpira sio msikiti. Sijui unanielewa. Mpira sio kanisa wala sio msikiti. AZIZ KI angiiti sana hapa, angiwika sana. Kungekuwa jina ya watu fulani ingipotea. Yaani wangezimika kabisa.
Kama wakina nani?
Unajua tu hivyo.
Yaani ile AZIZ KI awike, wakina nani wasiwike?
Yaani AZIZ KI angiwika sana. Kungekuwa jina fulani ingipotea kabisa, ingipotea.
Wewe si unalijua sasa ndo unatuambia?
Sasa ile jina wewe tetezi ile, sasa ile ya chinchini ya ndani. Sijui unanielewa, sio wenyewe tunaijua.
Sawa sasa Jimmy, kwa sababu hutaki kuniambia sasa huyu AZIZ KI ambaye unamuona sasa hivi karibu kila mechi anatupia.
Sijui mimi nakwambia sasa ile kitu wakati ile kitu imeachiwa sasa. Ile kitu wakati imeachiwa. Hivyo wakati ile kitu ilikuwa unaona kulikuwa vitu fulani mpaka AZIZ KI au kwa anasikilizana hata na kocha. Na kocha na bitu haipatani. Ndio nakwambia mpira sio kanisa ama msikiti. AZIZ KI alikuwa na kocha. AZIZ KI mpaka kila mwandishi wa habari alikuwa anaongea, Yanga imepigwa sana, ile yote inaenda kule kwa AZIZ KI, sijui nini na nini, watafute tu namba 10 mwingine. Lakini ile kitu sasa iliondoka tu. Hakuna tena mtangazaji mwenye nilisikia anaongea kama AZIZ KI ni mbaya. AZIZ KI yule mwenye analeta marafiki. Mbona walikuwa wanaongea kama juu? Mbona ndio yule mwenye analeta akina Hayao, ndio analeta akina Zinedine Zidane. Sijui unanielewa?
Zidane ni nani sasa hivi?
Ule msimite Zuzu, ule ni Zuzu Zidane, Zinedine Zidane.
Pacome.
Kama mimi hapa. Unaelewa? Ule ni chama wa kuchangamka. Chama wa kuchangamka.
Kwa hiyo Chama ni mkali zaidi ya Pacome, wewe unaamini?
Nasema chama wa kuchangamka.
Kwa maana gani?
Yani chama wa kuchangamka. Yani ukishasikia mtu mwanachangamka, yani hivi ukikutana mtu mwenye amelala na mwanachangamka utachagua nani?
Chama fundi sana eh?
Nasema kwanza ninakuuliza, sikatae ni fundi, lakini ukikutana mtu mwenye amelala unaregea kwenye kiti hivi. Na unakutana mtu mwenye yuko hivi na unataka mtu akufanyie kazi hapo, utachukua nani?
Yaani kwa mimi kwa muda huu ambao nimewaona wote, Chama fundi sana, Pacome fundi sana.
Kwa muda huu.
Wote wawili mimi nawakubali, wanafanya vizuri.
Ndio sikatae, ndio maana mimi nasema wote ni mafundi, lakini Pacome ni chama wa kuchangamka.
Ukiwa na maana gani sasa hapo?
Yani speed, angalia, unaona ile goli lenye nani alifunga siku ile Pacome. Unaona ile alifanya pwa pwa pa pa pwa pwa ta. Sasa pale alipiga 1 2 3 4 5 6 7. Pale Chama anakuwa anafanya nini? Akikupiga moja, akipiga mbili, akiona wanakuja nyingi anatoa pasi. Sasa ule alipiga 1 2, mkakuja tena akawaleta tena mpaka zikienea 7. Ndio ile uchangamshi. Sio unaona mpira wake. Yaani iko na glisse. Kama glycerine, unaona glycerine ukipaka glycerine kwenye mwili. Glycerine.
Inakuwaje?
Hujawahi kuona glycerine ukipaka? Glycerine ngozi yote inalainishaka. Yaani ule akikutana na Lomalisa unasikia tu kama wana smako fulani. Wow, wataki shida. Pam pam. Ukikuja na oyoyo unakula. Kwa Pacome ukikuja na oyoyo unakula.
Oyoyo.
Yaani ukikuja na oyoyo na unakuja na biyoyo unakula.
Yaani kuja na ustaarabu kwake. Pam pam anakupiga unatoka. Ni sasa na Aucho. Ni nguvu ya Aucho, ukitaka upige, ukitaka uweze ya Aucho, usikuje na nguvu. Kwa sababu Aucho anapenda, unaona Aucho ukimpigia mpira anaweka kama puff, ana relax kikikiki kama vile Chino.
Uje vipi?
Chino wana man.
Kinaua na mami.
Anatetema kwanza. Kikikiki. Unaelewa? Akishatetema hivi ana relax.
Kumbe Jimmy unajua sana kutetema. Kwa kipindi kile cha Mayele lakini sijawahi kushuhudia.
Aucho akishaweka puff, afu anaweka chini na ile mguu yake ya kushoto anaweka pap, afu anakusubiria sasa. Ukikuja na minguvu, Aucho anakuonyesha wewe mtoto. Unajua ule Drogba ule, DJ Drogba ule aliniachaka nguvu zake. Kula wewe unatoka kula. Ukikuja pole pole Aucho naye anakuendesha pole pole. Yaani Aucho kiko hivyo. Yaani kila mchezaji wa Yanga na sasa hivi mimi nasema kwanza kikosi cha Yanga cha mimi nataka siku moja kipangwe mimi.
Ni kipi?
Kikosi cha Yanga mimi nataka siku moja kipangwe. DDDR. Gifts.
Mauya au Fred?
Gift huyo Mganda huyo. Huyo mimi
Iti Fred.
namtaka Neo ya mitego mimi. Na ile rasta yake moja hapo. Mzee. Unaona? Gifts. Sasa ule jamaa hawajamuona huyo, ule jamaa hawajamuona wewe, fanyani ange na Waganda, Mganda kwa beki achana na wale. Wewe angalia Aucho. Nguu hivi, yangu inaingia kama mara tatu kwa Aucho. Sijui unaelewa. Sasa wewe angalie. Weka Diarra, Gifts, Mwamnyeto. Gifts namba 5, namba 4, Mwamnyeto namba 5. Weka huku chini. Tinga tinga. Unajua tinga tinga?
Nani huyo?
Mzee wa miguu ya hivi tinga tinga. Kama zile pango ya nani ile. Yaani mleta nani?
Kwa ni nani huyo? Manati.
Manati, unaona Manati na ile mguu wake, mguu wa Manati na iko hivi. Sasa ndio ule jamaa. Sasa ile hiyo Manati ukigeuza hivi ndio kama ule jamaa tinga. Mimi namuita tinga tinga mimi.
Nani sasa?
Namba 2 yao.
Yao yao.
Nani?
Yao yao.
Yao yao yao.
Yes.
Jeshi. Au sio? Huyu. Na kweli jeshi. Wa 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 wewe utaingia Segerea. Anakupeleka kwanza. Unaona ule jamaa namba 2. Namba 3 kule juu. Lomalisa, waziri wa maji. Atakake mingi, ataka mdogo wake na Ramos. Ramos.
Malisa.
Kwani watu wangapi wana matatu kama hizo? Yeye na Ramos tu. Ramos na Lomalisa.
Kwa sababu ya tattoo.
Kwa fikiria nini? Wewe na wewe sign ukaweke tattoo kama utamlia mamako, mwili mzima itavimba. Unafikiri kila mtu anakubalia tattoo? Tattoo inauma. Sasa ukiona watu wanaweka tattoo wana spirit. Ramos na Lomalisa mkubwa na mdogo. Kwa hiyo unakataa nini? Wote si mabeki. Namba 3 hiyo. Katikati hapa. Yaani shida yangu mimi nataka nione watu watatu wako ndani ya ile timu. Katikati unamweka Zuzu Zinedine Zidane. Zuzu Zidane.
Wanapakoma.
Pacome huyo. Unakamata namba 8 pale, unamweka Dr. Aucho. Namba 8. Namba 10 pale unamweka AZIZ KI. 7 huku. Wakuja kumweka mzee wa mchomoko. Mzee wa mchomeko, Papa Mobimba ye ako kaka te alela kate aloba kate. Maxi we. Boom. Unaona? Wanaweka Maxi kule kwenye 7. Juu huku hivi. Wanakuja wanamweka nani? Msonda wetu, mzee wa dhahabu, meno ya dhahabu. Sio namfahamu.
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Bisho huyo.
Mzee wa meno ya dhahabu huyo. Hataki utani, hataki hata kisamvu ingie kwenye jino. Sijui unanielewa? Yaani huyo ana diama, ana ma diamond tu. Ma diamond zinamjaja huko. Yeye akula kisamvu, anakula mashawarma, anakula manini, mavitu vitu kama hiyo Msonda.
Kisamvu kinaleta afya bana.
Sawa, kinaleta afya lakini kwenye ile meno sitaharibu bwana. Ile meno inang'aa. Sijui unanielewa? Njoo wa VIP ya wachezaji wa Yanga hiyo. Kitoka pale namba 11 hiyo. Namba 10, namba 9 mweke Konkon. Hakuna timu Tanzania ya kufunga. Yaani ndani ya timu kuna AZIZ KI, kuna Max, kuna huyo nani, huyu nani.
Yao.
Usimwite. Acha kwanza na yao huku ni nyuma. Hapo katikati kuna Zinedine Zidane.
Yaani nilikuwa najua labda unaizungumzia Yanga wachezaji wake.
Kuna message nilikuwa nimemtumia msemaji wetu Ali Kamwe.
Kama ulimwambiaje?
Nikamwambia bro, na nikamtumia mpaka talo hatani.
Nikamwambia bro, hongera sana. Kwenye vitu mnafanya sasa hivi ubunifu ni bora. Sasa tunataka mmefanya ya Max. Mpaka rais wetu tuko anapiga msobeko akaonyesha 5 5 5. Sijui unaelewa? Hersi. L'homme intelligent très fort. Hersi Said na Arafat na wasalimia, afu nasalimia pia kiongozi wangu Gulamar. Gulamar respect. Sasa nikamwambia Ali Kamwe, nikamtumia message nikamwambia kiongozi, unajua utafanya nini? Tunataka style. Lakini nilisikia pia anayeongea huko, nikasema ah bro amenisikia. Style ya Max imetisha kwa sababu tumechomekea Max akaanza goli la kwanza. Na pimpi, yani inaonekana ana nyota yake. Tulete sasa style ya Zinedine Zidane, Zuzu, na tulete ya Aziz Ki. Ya Aziz Ki itakuwa, ya Zinedine Zidane itakuwaje? Tunaweka sisi wote bridge kichwani. Sio kuweka bridge tu mpaka uende saluni. Unaweza kukamata tai, kuna mama ile mama unga unga ile ya kuweka kwenye pilau ile inaitwa nini ile? Kuna unga unga fulani hivi za blue, za red.
Binzari eh?
Ile mabiri, ile mabiri ya kuweka kwenye mabiri ya nini?
Binzari.
Vile vile kwa siku hiyo tu unachomekea huko. Ama kama ukiona wewe vile haviwezi sana, unacheka siku ile tu kama uko na nywele nyingi unapiga black nyingi usioshe. Yaani usioshe kichwa. Yaani black tu inakuwa nyingi tu kama unaona wewe unakuwa na sijui oh mimi nataka wewe unapiga tu black tu. Yaani black na unaharibu.
Sasa atakuwa ameharibu. Pacome si lazima bleach lile.
Eh? Asi black no ni bleach. Black no ni bleach. Black ikishapita sana ndani ya kichwa au ioshe. Yaani inaonekana kama bleach. Yaani bleach ile inakuwa bleach black. Sijui kama ile nyeupe, yani sisi kwetu bleach kichwani.
Sasa nataka ile nyeupe.
Kamata tele ya biriani, weka kichwani. Hii mwaita manini sijui kuna vitu vingine umetaka manini zinaweka kwenye andazi ile. Weka tu siku ile ukitoka kule unakuja unaosha, siku ya nani imefanya nini? Imeisha. Ya Pacome imeisha, bleach unahakikisha. Hiki Aziz Ki, unakumbuka kuna enzi fulani hivi tulivaa kama mapenzi ya Zahera Mwinyi.
Ya Aziz Ki.
Kila mshabiki, mimi napendaka Yanga kwenye mambo hivyo. Kila mtu alivaa pensi, sikia Zahera Mwinyi, tukasema oh wanamkatalia Zahera Mwinyi tu kuvaa pensi. Sasa sisi mashabiki tutavaa mapensi na sisi wote tukavaa kama pensi. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria kama Jimmy Manzaka ni wajana Yanga. Nilivaa mpaka na mimi pensi siku ile ya Zahera Mwinyi. Sasa hii tunavaa sisi wote siku ile, na wanawake na wanaume na manini, tusivae, yaani usivae pensi ya jeans. Unatafuta pensi kama vile za kufanyia jogging, zile za mazoezi. Unaingizia kwenye, unakunja, unaingizia kwenye ya ndani.
Alafu unakunja sasa.
Ama kama una ya ndani unapiga hata unafunga hata kamba humu ndani tu, kamba. Kamba fulani afu ile kamba ndio unakuja unachomekea kama dera, kisha unaingiza kadera humu. Yaani ile bukta kisha kunja huku na huku, mnatimiza Aziz Ki mtupu.
Aziz Ki mtupu.
Hata kama huna paja, wewe weka tu.
Hiyo kazi itakuwepo, naisubiri kwa hamu sana hiyo siku ya Aziz Ki.
Hiyo siku Mama Boko atakoma. Yaani Mama Boko naye wanamvalisha siku hiyo hivyo hivyo, na tuoneshe tu kidogo tu ile style ya Aziz Ki. Hata kama huna paja. Hata kama huna paja ndugu yangu.
Kwanza kana maboko naye avae.
Mama Boko unayevaa hivyo si ndio ile itakuwa kama Alikamwe. Mama Boko mchukue style ya Aziz Ki, yeye ndio kwa sababu yule mama anapendaka sana kuvaa jezi za juu na chini. Sijui unaelewa. Sasa yule mama atapendeza siku ile. Mnamvalisha tu ile ile jezi ya watani lakini anachomekea kama bukta, kama vile Aziz Ki. Hata yani wananchi usiwe na paja. Usiwe na paja, ukiwa hata na paja hata kama ya kwangu mimi Jimmy Manzaka, wewe vaa tu ile, hakikisha kama tumepitisha style ya Aziz Ki au vipi?
Safi kabisa Jimmy Manzaka, umezungumza vizuri, umemwaga makopakopa mengi sana kwa Yanga yako. Yote tutazunguka, lakini mwisho wa siku imani yako kubwa ni kwamba mnakwenda kufanya vizuri kimataifa, mkienda huko kumenyana na Al-merrikh kwa kule Rwanda, na mkirudi huku pia imani yako naamini kwamba Yanga itaendelea kufanya vizuri kwa hayo makopakopa ambayo umeamwaga hapo, si ndivyo?
Yeah. Mimi najua kwa sababu sisi mfumo wetu tuko nayo, sema viongozi wetu tuko nao ndio viongozi makini. Kwa sababu mimi sijawahi kukata tamaa kwa Hersi. Sijawahi kukata tamaa hata siku moja kwa Hersi. Kwa sababu Hersi ni mtu mwenye, unajua mpira hata ukiwa kiongozi yoyote yule tu, inatokea unatuonyesha pia sisi kama wafanyakazi wako unatujali vipi.
Yenye anafanya Yanga sasa hivi kuwe na kitu kimoja ni ile motivation ya rais iko karibu na wachezaji wake. Viongozi, yani kiongozi unajifanya mimi sio kiongozi, mimi ni rafiki yenu. Sijui unanielewa? Kuna watu mapolitiki litafuta kapita ndani ya kusema kiongozi gani yuko karibu na wachezaji wao. No, ile ndio silaha kubwa. Hata Mungu anasema jipendeni na mimi niko karibu yenu. Amuniona lakini niko karibu yenu. Sasa pale kwenye analeta ile upendo na wachezaji wake, na Mungu niko pale anamsaidia, anamsave. Sasa wewe mwingine uko maofisini tu kule unauliza wale vipi? Afika mazoezini? Wale. Mimi naona achiki, achai nini? We baba, ile hakunaga ile utashindwa. Lakini RC simple. Ukikutana Galiji wa batu nani? Ule mzee sikuwa namjua kama yuko hivyo. Ule mzee mstaarabu. Ule mzee nilikuwa nafikiria sometimes unaweza kumsalimia anakata hata nimsalimia, shikamoo mzee. Salama bwana, kijana wangu. Mambo bwana. Nikamwambia salama mzee. Mimi mzee kwa kwenye mitandao, Jimmy. Nikasema ndio mzee. Mzee ananijua.
Ananijua.
Mzee bwana mimi naona kama kwenye mitandao kama mzee mwenye, yaani naona kama mzee kama vile kumbe anajua watu. Mimi kajua tu kama kina Rais Hersi, kina Arafati, kina Kimosa, Omari, kina nani Gulamari njoo wanafahamu, kina Kamwe, kina Priva Shayo. Nikakutana nikasikia Jimmy, si Jimmy. Sema kude hapo. Sasa hivi mimi nitakwambia kitu. Unajua Yanga, sisi tunapambania Yanga. Mimi ni Yanga kindaki. Mimi naendelea kupambania Yanga. Kuna watu waliuliza Jimmy Manzaka, tuliona show ilipita ya Yanga Africans ya tamasha la wananchi, lakini hakuonekana. Na kwa nini ilitokea nini? Na watu wengi waliuliza na wakasema sijui nini nini nini. Mimi ndio nikasema mimi Yanga naipenda. Yanga ni timu yangu. Wewe mwenyewe unajua mimi nisapiga hata show za bure za kiingilio jezi tu kwa ajili ya Yanga. Mwanza huko, si unakumbuka? Wakati Yanga anacheza na Geita Gold. Mimi sijafuata Yanga kwa pesa. Mimi Yanga nimefuata Yanga kwa mapenzi yangu, na mimi mwenyewe ndio natoa hela kwa ajili ya Yanga. Kwa sababu ile show nilipiga kule watu walikuwa wananiambia Manzaka hawezi piga show bure hapa, lipisha 10,000 ngapi? Nikasema hapana, wana Yanga hawezi kuja kulala hapa bure na mimi niko hapa. Lazima wa perform asubuhi asubuhi magari zote zirudi. Na kweli watu walijaa. Sasa kuna watu wengine wako wanatambua ile. Sisi ni wana Yanga kindaki. Sisi ni wanamuziki, tumesema tumejitoa kwa ajili ya Yanga. Kama sasa hivi kutakuwa watu wa kusema kama wao kwa sababu wanaona Yanga ni bora ama Yanga inakuwa na mafanikio, sisi wote tunataka mafanikio ya Yanga. Njoo wanataka sema kama sisi tunakuja kukula pale kwenye sisi tulitengeneza, tuliwatengenezea njia, haina noma. Sijui unanielewa. Haina noma, lakini najua viongozi wakubwa, viongozi wale wakubwa watakuwa makini na hiki kitu cha mimi naongea. Watakuwa makini na hiki kitu cha mimi naongea. Sisi ni wana Yanga, sisi ni wana watu tunajituma kwa ajili ya Yanga, sisi ni watu tunapambania Yanga. Na itakuwa bora sana kusupport yule mtu mwenye anakusupport kwa muda yoyote yule. Isiwe mtu yule maana unakuwa na utajiri fulani ama unakuwa na ubora fulani njoo anakuja karibu yako pale. Jiulize yule mtu mwenye unamuita karibu yako, ukiangalia kwenye page yake kuna kitu pale hata ya alishawahi kupost ya timu, alishawahi kutukana kwa ajili ya timu. Support basi hawa watu kwa sababu nao wanakusupport, nao wasupport vile vile. Sijui unanielewa. Hatujakuja tutafutie kwenye Yanga pesa. Kuna watu wenye wanakuja kutafuta ndani ya Yanga pesa. Lakini sisi tunapenda Yanga kwa ajili ya mapenzi, ni timu. Timu yangu nimependa mimi mwenyewe na mimi natoa pesa kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ikikuja ile support wananipatia, lakini lazima uangalie. Kuna list fulani zenye zilikuwa zinaumiza mpaka watu. Unaangalia huyu jamaa sasa anakuja kuperform kwenye show ya Yanga leo. Ni Yanga. Mwenye anapambania Yanga tokea enzi. Mimi ndio nikasema mtu kama Kigelegele. Ni mtu mimi namuonaka sehemu yoyote. Na ni mtu mwenye hawezi kabakia chini. Slogan ya Kigelegele ilitutembeza sisi wakati mmoja hivi. Hacha ituue. Tulipenda wenyewe. Sijui unakumbuka ile slogan. Pale tuko tunafungwa sana sisi. Mpaka ukipita hivyo wanakulalamikia. Lakini ile kauli ndio tulitembea nayo. Hacha ituue. Tulipenda mwenyewe. Hakuna mahali tutumia barua. So heshima pia kwa watu kama wale ni muhimu. Usiangalie tu wale wanaona kama hawa ndio walishakuwa fasi fulani hivi. Wale wenye pale fasi fulani wale, sawa. Utawaona wale. Utawaita muda ule uko vizuri. Watakuja pale watakusevu. Lakini kumbuka pia kesho. Je, kukikuwa chochote kile huyu atakuwa na mimi? Unaacha ule mwenye unakuwa naye kila siku. Haifai.
Lazima waangalie nicho tu. Lakini Yanga tunaipenda, Yanga ni timu yetu. Viongozi wakubwa najua wale wakubwa, viongozi wakubwa wakisikia hii watanielewa, lakini najua pia hawajui kama hii ipo. Lakini lazima wasamini pia wale watu wenye wana support timu, wale watu wanatoa pesa zao mfukoni kwa ajili ya timu. Usiangalie tu mtu anakuja sasa hivi. Huyu mtu anakuja sasa hivi anaweza kuja kwa ajili ya pesa, lakini sio mapenzi.
Sawa, Jimmy Manzaka, umetoa ya moyoni, unasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo anaruhusiwa pia na yeye kutoa maoni yake, na ndio maana mara kadhaa tumekuwa tukikutana nao na tunazungumza mengi ya kimichezo. Unaona ni kwa namna gani ambavyo yeye anaumizwa na anaipenda kwelikweli Yanga yake, anakwambia katika hali yoyote basi anahakikisha haitupi mkono, yuko nayo. Ikifanya vizuri yupo, ikiwa kidogo ina mambo anakwenda ndivyo sivyo yupo. Na sasa hivi tunaona Yanga Sports Club inafanya vizuri, kila mmoja anasema Yanga hii ya sasa tishio. Ukiangalia mkono ukikutana nao na kusalimia hivi unajiuliza, ndo zile tano ama ni vipi?
Tano.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh,